But you've assured that
Kikao cha kamati ya utekelezaji ya bunge hii leo imemhoji waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuhusu kama wizara yake inahakikisha shule mbalimbali na mafundi nguo hawakandamizi wazazi kwa kuwalazimisha wanunue sera za bei ya juu.
It is now up to the parents to have the liberty to source it from wherever, as long as it meets the requirements of that particular school, such that we have made it clear that schools don't have to indicate that go to such and such a supplier.
I feel the circular is not satisfactory. We need a legal framework. We need to allow parents of Kenya to have the freedom to purchase uniform or make uniform at affordable prices. We also need to cap the amount of money that we should spend on uniform.
Ila wananchi wanahisia tofauti kuhusu jinsi ya kusawazisha bei za sera za shule.
Essential commodities, a facility of school, the fare, people faring, everything should be in control so that we can carve out the cartel.
Wa allow tu parent kubuy uniform ali anataka, because kuna watu, let's say watu wana, like kama for example mimi nakaa Eastlands, unaona Eastlands uniform ni cheaper compared na vile watasema ubuy uniform kwa shule, utapata there is brokers in between wenye wanataka kuongeza pesa yao.
Serikali itutengenezee hiyo nini prices za hizo vitu uniforms, yes? As in, kama sahii mimi ni hustler wa chini sana.
Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amesema wizara ya elimu imelegeza kamba kwa kutohakikisha kuna kuwa na sera ya kuwasaidia wazazi.
We can adopt one uniform for a certain category of learners or certain category of learners in a region or certain category of learners in a county.
Uniform kama ni moja itakuwa mzuri kuliko hii colour hii colour hii, vile waliweka shule yote ikuwe rangi ya yellow.
Sipo, unajua kila mtu ako na ligi yake, so naweza sema unaweza toa hii colour lakini ukose kupendeza huyu mtu mwingine.
Gava ikisema watu wavae uniform the same itakuwa imeleta labda urahisi, at least hata mtu mwenye, alafu waeke affordable prices.
Huku wizara hiyo ikiapa kuwa itachukulia hatua shule na wafanyabiashara wanaokandamiza wazazi, kamati hiyo imeitaka wizara ya elimu isitoe tu maagizo pekee katika kila ngazi ya elimu, bali pia iwe na sera ya kusawazisha ushonaji na uuzaji wa sare za wanafunzi. Harriet Chimea, K24.